Wachezaji wa timu ya Simba wakiendelea na mazoezi ya kuweka mili yao katika utimamu unaotakikana kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, tayari kwa kabili wanakoma kumwanya timu ya Mbeya City Jumatano hii. Kocha mkuu wa klabu ya Simba amesema hana mchezaji yeyote mwenye matatizo ya kiafya katika kikosi kilichopo Mbeya, hali inayompa matumaini ya kufanya vizuri katika mchezo huo.
We will play 90 minutes. We prepare.
Tutacheza dakika 90. Tumefika hapa Mbeya jana asubuhi na leo asubuhi tumefanya mazoezi hapa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Masuala mengine ya kiufundi nitazungumza kesho mara baada ya mchezo kumalizika.
I will explain to my players tomorrow.
Uongozi wa klabu hiyo unawaomba mashabiki kujitokeza na kufuata kanuni za afya, ikiwa ni pamoja na kuipa hamasa timu yao ili iweze kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Kwa hiyo sisi tunataka tutangaze ubingwa Mbeya kwa sababu ndio lengo kuchukua ubingwa. Basi pale inapowezekana kuchukua mapema tutachukua, na tunaona tuna kila sababu ya kuchukua ubingwa na kutangazia katika Mbeya, kwa sababu tukishinda kesho, tukishinda Jumapili, hakuna kutuzuia.
Kukaa karibu na shule mwishoni pa msoma nake kufaulu. Umeelewa? Lakini sisi Simba hapa nakuja kutangaza ubingwa, point 6 ni zetu. Yaani hatuna matatizo kuhusu hilo.
Hatuna jengine zaidi ya hilo. Tutaipokea vizuri kwa shamsham zote. Kwa kipindi hiki cha corona tabidi tuwe na tahadhari zaidi.
Uongozi wa chama cha soka mkoa wa Mbeya Mrefa kimewahakikishia ulinzi wa kutosha mashabiki na wachezaji kuelekea mchezo huo.
Kesho milango itakuwa wazi mapema tu kuanzia saa 4 asubuhi. Lakini nikumbushe kweli kwamba tuna mazoea kwamba wakati mwingine katika viwanja vyetu tunaingiza magari. Kwa kweli hata hicho kikao tunaweza kukaa saa 5 hii asubuhi, maana yake tunaenda kusisitiza kwamba magari ndani ya uwanja hayaruhusiwi kabisa, zaidi yale magari ya kazi, lakini magari ya timu na ambulance.
Kwanza tumeandaa ndoo za maji za kutosha, kwamba mtu mchezaji mshabiki yote anaingia uwanjani lazima nawe maji. Lakini pia tumejiandaa kwa kuchora marking zile kwenye ngazi kule. Kwa hiyo kila mtu akifika manake akae sehemu yake, asimsogelee mwenzie.
Tayari hamasa imetawala katika mtaa wa jiji la Mbeya kwa mashabiki kutaka kuwa mashuhuda wa mpambano huo.
Hapa wachezaji wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City. Kikubwa mashabiki wameombwa kuhudhuria kwa wingi katika mchezo huo. Laurence Simkonda, Star TV, Mbeya.